Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Ui ui, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine cha michezo, michezo ambayo tunaongea kuhusu vitu vinavyotokea papo kwa papo, vitu vinavyosisimua jamii na vitu vinavyorekebisha, vinavyowachengua wanamichezo wengi sana ambao wanasikiliza michezo ya Kiafrika au ya kidunia nzima. Kwa mfano michezo ya kandanda, ambako sasa hivi sasa tunaweza kusema kandanda imekuwa ndo kigezo cha watu kuongea katika vijiwe vyao. Kwa sisi hapa tukiwa kama TV online, inatakiwa sasa tuwaambie watu waweze kujua. Wengine wengi wao hapo mpo, wengine wapo kwenye biashara, wengine wapo kwenye maeneo yao ya starehe, wengine ndo kama kawa wapo kwenye vijiwe wanapiga stori huko wakiwa wanabishana kuhusu michezo. Na michezo iliyopo sasa hivi hapa tunaangalia sana Simba na Yanga. Simba na Yanga, Yanga walifukuza kocha wao, wale ni kama mapacha, walimfukuza Mwinyi Zahera. Sasa hivi Simba ndo inapoelekea. Anaitwa Patrick Aussems, amesimamishwa katika kufundisha timu ya Simba. Sikia hii, kabla ya kufanya yote jaribu kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV, na mtangazaji wenu naitwa Fabidigo. Kama kusubscribe waka neno kekundu ukasubscribe mara moja kawe keupe na kengele ya huko mbele uwe umeigonga ili iwe fresh, breaking news za Vumbua TV ziweze kukupata. Okay, kama vile nilivyowaambia, mtangazaji wenu naitwa Fabidigo, na hivi sasa naendelea kungurumisha haya maneno ili uweze kupata ukweli uliopo. Okay. Tetesi nyingi zimetokea sana kuhusu Simba Sport Club wakisema kwamba kocha wao amekuwa ni gumzo ili waweze kumfukuza na aweze kuja kocha mwingine. Sijajua kocha wanayemhitaji ni nani, lakini breaking news ya Vumbua TV tumepeleleza mchawi wa Patrick Aussems aonekana ni mzungu ambaye atatoka Uingereza, lakini kwa sasa hivi wanataka kwanza wakabidhishe mikoba mchezaji wa zamani wa Simba Sport Club ambaye anawika ni msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania, kocha huyo. Huyo kocha ni nani? Sikia hili, na ni nani kocha naye kuja Simba Sport Club ili kuifundisha baada ya kufukuza ukocha, na kitu gani ambacho kinamfanya Patrick Aussems asepe na aondoke Simba wakati amefanyia mazuri, tukianza kuiangalia kwamba ndiye aliifikisha robo finali klabu bingwa Afrika. Okay. Yeah, Vumbua TV imetembelea viwanja vya Simba na wanafanyia mazoezi pale Gymkhana jijini Dar es Salaam, Gymkhana ambako sasa huko ndiko wanakofanyia Simba mazoezi na Yanga wanafanyia viwanja vya Uhasibu kule. Kwa sisi hapa tuna mengi zaidi ya kuongea hayo, zaidi ya kurudi katika mada ya kwamba Patrick Aussems anafukuzwa kulingana kwamba amekosana na benchi la ufundi la Simba Sport Club. Ameonyesha kiburi kikubwa baada ya kuwa anaitwa kwenye vikao, mwenyewe anakuwa aendi kwenye vikao. Ni kwamba amejiaminisha kwamba yeye ndiye anajua kuliko klabu, na klabu ya Simba ni timu kubwa. Yeah. Kuna kiongozi Kaduguda anaitwa Simba wa Yuda Kaduguda, huyo ndiye amesimamia msafara wa kumfukuza ukocha, japo kuwa huyo kocha aliletwa na Mo Dewji, lakini sasa Mo Dewji hawezi kumleta yeye kama yeye wakati yeye hujui mpira, aliwatumia watu, huwezi jua aliletwa na akina nani mpaka amesainishwa Simba miaka hii aliyosaini mwaka mmoja. Kwa Patrick Aussems sasa hivi amesimamishwa kufundisha timu ya Simba kwa muda mfupi mpaka itakavyowaambia Vumbua TV kuwa anaendelea kufundisha. Sasa hivi sasa mazoezi ya Simba Sport Club yamesimamiwa na kocha msaidizi wa Simba Sport Club ambaye sasa hivi ndiye anafanya mazoezi na Simba Sport Club katika uwanja wa Gymkhana kule jijini Dar es Salaam ambako sisi ndipo tulipo sisi hapa. Okay, maneno haya yamekuja baada ya kusema mlisi wa huyo Patrick Aussems kama kaimu kocha atakuwa kwa muda mfupi atakuwa ni Selman Matola, mpaka atakavyokuja mwenyewe sasa mwenye mikoba ambaye anatoka Uingereza. Huyo jina lake bado limefichwa chini ya carpet, ila wanasema kuna kocha toka Uingereza anataka ifundishe Simba mpaka ichukue klabu bingwa Afrika, maana huyu amefeli na anawafanya wachezaji wasio wachezaji. Mkude imetajwa kuwa ni chanzo kikubwa cha Patrick Aussems kuondoka. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na hii ndio Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.